Somo langu lilisema tambua majira yako, na usipojua majira yamebeba nini sasa kwa ajili yako, huwezi kupata kile unachokitaka. Sawa sawa. Hapa tukiuliza hapa kila mtu kila anachokitaka, labda nianze na hilo zoezi, niulize nani anataka nini? Kuna maombi ya postmortem. Unamhoji mtu anakuambia juu ya tatizo lake, alafu unaomba kulingana na jinsi anavyotaka. Amen. Hapa nani ana mahitaji yake? Very specific, niongee Kisukuma. Yaani una hitaji lako muhimu na unasema hili nikiombewa tapata. Wengine hamna mahitaji, ni mmoja tu, wawili, watatu. Wengine hamna chochote mnachohitaji. Basi nyie ambao hamna mahitaji mwende nyumbani. Sitanii kweli, mnaondoka. Wangapi wana mahitaji yao muhimu? Kutishiwa kurudi nyumbani ndio mmenyosha mikono. Haya sasa, mmoja mmoja aje hapa anasema. Ndio maombi ya leo. Kweli mnakuja? Sasa nifundishe. Kwa kweli hawa kweli wana mahitaji na mlikwisha pokea tayari. Mmesha? Hawa mama wana imani sana hawa. Wengine walikuwa wanajioji, sasa tunaenda kufanyaje? Hawa wawili wamepokea hitaji lao. Ninyi wengine mtapokea kesho. Jumapili. Leo, kesho. Sasa mnanibishia mimi ndio ninaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunatakiwa tuyajue, na tuna mwezi unaoenda kuanza. Mwezi huo unaitwa high season. High season maana yake ni mwezi wa baadaye nitazungumza. Bwana Yesu asifiwe. We jua hivyo hivyo Kisukuma high season. High season maana yake kuna vitu vingi ambavyo vitakutokea vyema, vyema, vizuri. Ndio kipindi cha high season. Tunapokuwa tunakaribia kumaliza mwaka, wenzetu kule Ulaya huwa wanafungaga maofisi mwezi wa 11, na kwao ni mwezi wa barafu na baridi. Kwa hiyo wengine hutoka kwenda kwenye mataifa mengine yenye joto na kubadilisha mazingira. Kwa hiyo huwa wanatumia gharama kubwa nyingi, fedha nyingi kwa ajili ya kubadilisha mazingira. Sisi tunakaaga humu humu Kahama tu. Kwa hivyo wewe hujui hata kinachoendelea Nzega, hujui kinachoendelea Ushirombo, hujui kinachoendelea Geita, unakaaga tu hapa. High season ni kipindi ambacho kina mambo mengi mazuri kwa ajili ya mtu, na unatakiwa ubadilishe pia mazingira. Siku nyingine toka Mwime njoo Shunu, utoke Shunu uende Nyahanga, utoke Nyahanga uende, sio kuzurura. Kuna vitu unabadilisha ile IQ yako, ule uwezo wako wa kufikiri. Amen. Kwa hiyo mwezi ule unaokuja ni mwezi wa, nitatafsiri Jumapili nini maana ya high season. Leo tutaenda kuangalia faida za kutambua majira yako yaliyobeba jambo lako.
Koma. Nini maana yake? Kila maisha unayoyaishi ni kama kupanda, na kupanda kwenyewe ndio kunasababisha maongezeko ya kile ambacho umekipanda. Huwezi ukapanda kitu alafu kikafia ardhini. Ndio maana jana tumeombea roho ya mauti isiwe karibu nasi na wala isiharibu vitu vyetu. Tunapopona kwenye roho ya mauti, maana yake tunaanza mwanzo mpya wa vitu vipya, mwanzo mpya wa vitu vipya. Unapopanda ni majira yake ya kupanda ili uje uvune vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Naona hamtaki, basi mkae hivyo hivyo, mwaka uishe hivyo hivyo. Si mnakaa mmeniangalia na mimi niwaangalie. Mimi nawafundisha vitu vizuri, nyie mnashangaa, hivi sasa huyu anaongea nini? Mnataka niongee vitu vya roho za giza, uchawi? Mimi hayo sijui leo. Mimi nimekufufua jana, nimezuia roho ya mauti juu yako. Ngoja niweke kitu kichwani humo uelewe kwamba majira yako yamebeba jambo lako, na jambo lako ndio hili unalolisikia. Mwanzo wowote una jambo jipya. Sijui mnanielewa? Hamtaki mabadiliko. Unajua mwanzo unakuwa na hatima, ule mwisho. Kutambua majira ya mtu au majira yako hutengeneza utayari wa mtu huyo kupokea kitu chema kutoka kwa Mungu. Unapokuwa umetambua majira yako, unapewa utayari wa kupokea vitu vyema kutoka kwa nani? Ndio maana nimekuambia mwezi unaokuja ni mwezi wa vitu vizuri. Uwe na utayari wa kupokea vitu vizuri vyema, kusikia habari njema kwa ajili yako, kusikia taarifa nzuri ya uponyaji wa watu wa nyumbani mwako, kusikia taarifa njema ya mwanaume sugu kuokoka, kusikia habari njema ya wachawi kuacha uchawi na kuokoka, kusikia habari njema mvua nzuri itanyesha juu ya nchi, tutalima na kupanda, tutavuna kwa wingi sana. Maana mwaka wa kesho utakuwa mwaka wa spidi na viwango. Huwezi kuwa na spidi bila viwango, na huwezi kuwa na viwango bila spidi. Na kwa kuwa tumeshinda, kwa sababu kuna utukufu mwingi wa Mungu juu yetu, lazima tujiandae kwa ajili ya mambo makubwa sana yanayokwenda kutokea kwetu. Hapana, hamtaki. Basi yasitokee. Yatokee, yasitokee. Aha, kumbe mko tayari kupokea, si ndio? Kwa hiyo majira haya ndio mwanzo wako ambao utakupa utayari wa kupokea vitu vyema. Maana yake kuna hatima yako inayotabiri mambo mema. Amen. Majira yako yanaweza yakakusaidia kuimarika kimaisha, kiimani, kimtaji, kibiashara, kiuchumi, kwa sababu umetambua majira yako yaliyobeba kuimarishwa. Amen. Kwa leo tunapojifunza kutambua faida za kuyatambua majira yako, basi utaimarika, utatengenezwa utayari na utakuwa tayari kwa ajili ya imani ya kumaliza mwaka mpya, mwaka huu na kuingia mwaka mpya wa spidi na viwango, ukiwa bila hali ya kukosa imani, una mashaka, una wayawaya, una yumba yumba. Hapana. Tukishamaliza mwaka huu tutakuwa tumeimarika zaidi zaidi kiimani, kimaisha, kimtaji.
Na linanipa mwamko zaidi wa kutembea kwenye mwaka wa kinabii kwa viwango vingine. Amen. Kwa usiridhike na hayo unayoyapitia na wala usibweteke kwa sababu ya baraka ulizozipokea kutoka kwa Mungu. Kadiri Mungu anavyokujalia kutambua majira yake, kukutengenezea utayari, kukutengenezea imani na kukuimarisha katika masuala mazima ya imani, ndivyo utakavyoweza kumfanyia Mungu mambo makubwa sana. Utafanya mambo makubwa. Ukitambua majira yako, inaweza ikakufanya wewe mwanadamu utambue majira sahihi, na haya majira sahihi yanabeba jambo lako lililo jema. Kwa mwanadamu anapotambua majira haya, unaweza ukawa na maamuzi mazuri katika kila jambo unalolifanya, badala ya kuwa na mashaka kwa Mungu. Mwelekeo wako, kwa lugha ya Kiingereza tungesema focus katika maisha. Unalenga jambo lako, unalisimamia jambo lako, uangalie kitu kingine nje ya focus yako. Ndio maana utakuta watu waliofanikiwa kwenye maisha wanafanya mambo yao yanafanikiwa kwa sababu huwa wanatambua kwamba majira haya natakiwa nifanye nini. Ndio maana unatakiwa uwe na focus ya kile kitu unachotakiwa kufanya. Watu wengi hapa, ukimuita mtu ukamwambia njoo niambie nini unachotakiwa kufanya, atakwambia vitu vya ajabu sana, na anazidiwa hata na mtoto. Nimekuwa nikiangalia watoto wa Kichina wadogo miaka 2.5 anaweza kufanya vitu vikubwa sana kuliko mtu mzima wa Kiafrika. Mtoto wa miaka 2 anajiogesha, anajua kukaanga mayai. Sisi wa kwetu miaka 4 hajui kuosha hata vyombo, hajui kufua hata nguo, hajui kujiosha. Wenzetu walishajua majira yote ni kwa ajili yao, na wewe ujue majira yote ni kwa ajili yako. Mafanikio yaliyobebwa na majira haya ni lazima ufocus katika maisha yako, uangalie mbele juu ya kile unachokitarajia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kutambua majira kunamfanya mwanadamu anayeishi chini ya jua kuwa na focus ya maisha ya mbele yake yaliyo sahihi. Uwe na uhakika. Maana yake kuwa na focus sahihi katika maisha ni kuwa na uhakika wa kile anachokiamini. Tunaamini kwamba mwezi wa 11 ulioko mbele yetu utakuwa ni mwezi wa mambo mapya, mwanzo mpya wenye mambo mapya yaliyo mazuri, yaliyo. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia mbele tukiona mambo mazuri au mema. Bwana Yesu asifiwe. Ukitambua majira ya mwanzo mpya kwenye maisha yako, ni mwanadamu kugundua yale aliyokusudiwa na Mungu au aliyokusudiwa na Bwana yatimie. Chochote kile ambacho Mungu alikikusudia kwako lazima kitimie, kwa sababu umetambua majira ya vitu vilivyokusudiwa kuja kwako vifike, kwa sababu umelenga, umefocus, na Mungu anaruhusu hicho kilichokusudiwa kije kwako. Wenzetu wana mipango ya miaka 100 na hakuna jambo linaloharibika katika mipango yao ya miaka 100. Sisi huwa hatunaga mpango hata wa dakika, wa siku, wa saa, hatuna. Tunajiishia tu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilifundisha somo linasema lazima mtu ajitume. Kujituma ni kwenye jambo lako unaloliangalia mbele yako ili upate kulitimiza. Na Mungu anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza.
017. Sita.
Mungu haangalii kitu kingine, analiangalia neno lake ili alitimize. Na Mungu anakuangalia wewe, maana wewe ni neno lake ili alitimize.
Maana kugundua mambo yaliyokusudiwa katika maisha ya mtu yamjilie yeye mwenye kuangalia mbele juu ya kitu sahihi anachokiamini kwamba hiki kitatokea, hiki kitafanyika, hiki kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Mimi naongea kinabii. Kama mnielewi, shauri yenu. Kama uko hapa unangoja kuombea utolewe mapepo, mimi sitoi mapepo leo. Mimi nazungumzia majira yaliyobeba jambo jema, mwanzo mpya na mambo mapya. Na tunatarajia mwezi wa 11, mwezi wa mambo mema, high season. Mambo na kweli yatakuwa mema. Unajua watu wengi hawaelewi. Anapokutana na changamoto kidogo anatanguliza shetani. Yaani unapopata changamoto unaanza shetani alijiinua. Alijiinua kutoka wapi? Sikiliza, kila jambo na majira. Kwa ukiona jambo linatokea linakuunganisha na kitu kingine. Ukiona jambo linatokea linakuunganisha na watu ambao ni sahihi. Mimi nimefanikiwa kwenye jambo moja. Ninaposikia utayari wa jambo, ninaposikia utayari wa kufanya jambo fulani, huwa natoka. Nikitoka kwenda kwenye eneo ambalo silijui, nitakutana na mtu atakayeniongoza kwenye hicho na ambacho nilikuwa nawaza. Naunganishwa na mtu kwa sababu ndani yangu nasikia changamoto juu ya jambo fulani au uhitaji wa jambo fulani. Kwa hiyo naunganishwa na watu sahihi. Ningekaa ndani mle naomba alafu sijatoka, maana yake yale majira yaliyokuwa amemwandaa mtu yule nikutane naye yataisha, yataondoka na sitatimiza kile ambacho kimekusudiwa. Kwa hiyo tunapotoka na tukagundua majira haya tukaenda, tutakutanishwa na kusudi la Mungu kwa ajili ya yale mema ambayo Mungu aliyakusudia kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema usiishi kihasara. Siku zote ishi kwa faida. Siku zote ishi kwa nini? Kwa faida. Ndio maana mimi siwezi kuja hapa nikawafundisha mambo ya kijinga. Yaani hata siku moja usitarajie nitakufundisha vitu ambavyo havitakusaidia. Nitakufundisha vitu vinavyohusiana na maisha yako ya kila siku, ili kesho ukumbuke kwamba ni Mungu aliyetenda au aliyefanya. Tumekaa makanisani miaka, mimi nimekaa kwenye makanisa, niliokoka mwaka 80, kanisa la Pentekoste Tabora pale. Tulikuwa tunalia, tunafunga, tunashinda kanisani. Makanisa yalikuwa viti vyake ni mabenchi, yalinunuliwa na Waswedish. Kwa hiyo wewe kila siku ni kwenda kanisani kulia, unatoa makamasi, unarudi nyumbani unahitaji chakula, chai, sukari, mkate, alafu unakaa. Sisi tulikuwa tunaaminishwa kwamba ukishafika nyumbani, kwa mimi nilikuwa nakaa peke yangu, kinyumba fulani kilikuwa na chumba kimoja na sebule. Nainua mikono, namwambia Mungu, shusha mana Baba, shusha mana kama ulivyowashushia wana wa Israeli. Nimetoka kufunga na kuomba na nilikuwa mkesha. Baba, naomba. Unaanza na kulia tena. Ukianza kulia unaanza kuona mawengewenge na maruerue, unaona na malaika ambao ni feki. Yaani tulifundishwa vitu vya kuharibu ubongo au akili za watu. Kama mimi wakati ule ningeutumia vizuri, ningepata mwalimu kama Mwemezi leo, mimi nafikiri na ndege ningeshanunua. Ningekuwa shanunua ndege mimi kabisa.
Kila kilichokusudiwa na Mungu hata malaika hawezi kukizuia. Kila kilichokusudiwa na Mungu juu yako, shetani hawezi kukizuia. Kile kilichokusudiwa na Mungu, mwanadamu awaye yote hawezi kukizuia, maana majira yamebeba jambo lako na umeyatambua hayo majira. Shetani hawezi, mwanadamu hawezi, hata malaika hawezi kuzuia. Na ndio maana juzi tuliwaamrisha malaika waanze kutushughulikia. Kweli mimi tumeombea hapa malaika, nikaenda kupata shamba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nikikuuliza wewe umefanyiwa nini kupitia maombi ya juzi, hujui. Yaliishiaga kwenye viti hapa. Ndio maana tuliwaambia muwe tayari kwa wakati unaofaa na usio wakati wote. Askari, ngoja niwaambie, askari, narudia, askari huwa yeye anawaza vita. Askari yeyote anawaza vita. Wakati wowote akisikia tarumbeta anajua tayari tunaenda wapi. Aage hata mke wake, atavaa vifaa vya kwenda vitani na ataondoka, na anajua mimi nimejitoa muhanga sadaka kwa ajili ya nchi yangu. Wewe umejitoaje muhanga kwa ajili ya maisha yako? Ni kutambua majira. Unajua majira yamebeba jambo lako zuri. Lazima uwe tayari kuyapokea majira yale na kuyatambua yale majira yaliyo na vitu vilivyokusudiwa kwa ajili yako. Ujiandae. Ufanyeje? Ujiandae. Mfano, watu wa Mungu katika majira ambayo Bwana aliyakusudia wanaweza wakabarikiwa kama wakina Ibrahimu, wakina Isaka, wakina Yakobo, na wewe pia unaweza ukabarikiwa kama wao walivyobarikiwa. Wale walitembea na majira ya Mungu na walitembea na kusudi la Mungu katika majira yao, katika nyakati zao. Ukitaka Mungu akuinue kwenye jambo lako ambalo Mungu amelikusudia litimie kwenye maisha yako, ni lazima utambue majira, utembee na majira ya Mungu yaliyokusudiwa. Na ndio maana sisi hapa kila mwezi kuna mwezi wa kinabii, na itafika siku moja tutakuwa na kila siku inatembea na jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata tunapofundisha redioni huwa hatufundishi vitu ovyo. Kuna jambo moja linafundishwa ili wewe utembee nalo siku hiyo, ndio majira yako yanayosema juu ya jambo hilo, na hilo jambo ndio linaleta mwanzo mpya wa mambo yako mapya, na ndio mwanzo wa mambo yaliyokusudiwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako. Wana wa Mungu, Mungu anatuandaa kwa ajili ya mambo makubwa sana. Hamjaelewa bado? Mungu anakuandaa wewe kwa ajili ya mambo makubwa sana. Hata kama upigi makofi, Mungu akiamua kukuandaa kwa ajili ya mambo makubwa yake, yakikukuta hauko tayari ya kuswage.
Kwa nini watu wengine wanasombwa na mafuriko? Kwa sababu hawakujiandaa kwa ajili ya majira ya mafuriko. Waliambiwa toka kwenye mto, wanasema sisi hapa tumekaa miaka miaka nenda rudi, lakini Mungu analeta mvua ambayo itazidi kiwango kile cha mto, zitakufikia. Ndivyo baraka zinavyokuja. Mwaka huu tunapokwenda kumaliza utakuwa na vitu vingi, na ndio maana nimwambia mwezi wa 11 ni mwezi wa mambo mapya. Ndio nakufundisha sasa hivi, tambua majira yaliyobeba jambo lako lililo jema, mwanzo mpya na hatima yako na kusudi la vitu vyema vilivyokusudiwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Jiandae. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapotaka kuwa tajiri, nikwambie nisikwambie? Mtu anapotaka kuwa tajiri, mtu yeyote anayetaka kuwa, mawazo yake yanakuwa na bidii kuelekea utajiri. Kwa hiyo anakuwa anawaza utajiri, anasema utajiri, akiamka utajiri, anaona utajiri. Hawazi hata siku moja umaskini, hawazi kuishiwa, na akisikia anataka kuishiwa, anapiga hatua kubwa kwenda kutafuta zaidi ili asiishiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unawaza nini sasa kwa ajili ya majira haya? Kuna mwezi wa kesho, unazungumzia mambo mazuri yatakuja, yataongezeka. Habari njema utasikia, taarifa sahihi njema utasikia, watu wazuri ambao wewe hujawahi kukutana nao, Mungu atakuunganisha nao tu by accidentally. Utashangaa umekutanishwa na mtu anafanya biashara sijui wapi, unashangaa na wewe umeanza kuchomoka. Umejiandaa. Na ndio maana tunasomesha watoto ili mazingira yasije yakawashika yakawashinda kufanya yale yanayohusiana na dunia. Tunaposomesha watoto, manake dunia waweze kuitawala, wanajua lugha, wanajua kuwasiliana na watu mbalimbali. Kwa hivyo hawa watoto tunapoandaa, manake tunawaandalia majira yajayo na nyakati zijazo, ili wasije wakaanza kushindwa kuwasiliana katika mambo yao ya kibiashara, kiuchumi. Amen. Napokufundisha juu ya majira, kichwa chako kikae vizuri, usijae virus kwenye kichwa chako kukaa unawaza vitu vidogo vidogo. Mawazo ya mwenye bidii huelekea nini? Mimi lazima niwafundishe utajiri kwa sababu naupenda. Nafanyaje? Kama wewe upendi, unataka kwenda mbinguni, nenda leo, na ikiwezekana leo leo, sio kesho. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri ni mzuri. Utajiri, mtu asikudanganye. Utajiri ni nini? Kwa sababu ukisha kuwa na uwezo wa kujikimu katika maisha yako, utaenda unakotaka, hutaamuliwa na mtu, hutatumikishwa na chochote au na yeyote. Utakachopenda kula, familia yako utaihudumia, kwa sababu wewe ni tajiri na una uwezo wa kuwakimu watu wako au kujikimu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya kile unachokitaka kwa sababu wewe mawazo yako yana bidii, yanaelekea kwenye. Ndio maana ya majira haya yamebeba nini? Ndio maana mwezi wa 11 ndipo utukufu wa Mungu utakapodhihirika au utakapoonekana. Sikiliza, sio mwezi wa 12, mwezi wa 11 ndipo utukufu wa Mungu utakuwa mwingi. Mwezi wa 11, mwezi wa 10 ndipo utukufu wa Mungu utakuwa kuna kuandaa. Ndio maana jana tulikuwa tunafukuza pepo la mauti.
Mtakapojenga nyumba yenu mkala na kushiba, msije mkanisahau. Ninaamini Mungu kama alivyoahidi kwamba utukufu wake utakuwa mwingi mwaka huu, sio mwezi wa 12, unaanzia mwezi wa 11. Mwezi wa 11. Kwa nini mwezi wa 11? Ndio majira ya mwanzo mpya, mambo mapya yaliyobeba hatima yako, yaliyobeba mwanzo wako na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuupata mwezi Disemba bila kuupata mwezi wa 11. Ni lazima uanze na moja uende kwenye mbili, na huwezi kutengeneza kesho bila kutengeneza leo. Leo unaitengeneza, unatengeneza kesho yako. Jinsi utakavyo gain momentum, jinsi utakavyochukua nguvu za kuamka kuiendea kesho ukiwa tofauti, ndivyo utakavyoitengeneza yenye nguvu kesho. Kesho yenye nini? Haya, umeamka mgonjwa leo, umeshinda, kesho itakuwaje? Si utakuwa unazungumzia habari za ugonjwa, kuamkia hospitali, kwenda kuonana na daktari ili akufanyie check up. Kuna mtu amerusha kaklipu kwenye grupu hapa, anasema turushie wengine wenye matatizo ya nyonga. Humu sisi hakuna mwenye tatizo la nyonga. Yumo humu ambaye eti nyonga inasagana na magoti yanasagana wakuwekee bandia. Sisi hatubeki bandia. Mimi naamini Mungu anaweza kusababisha nipone hata kama nyonga ilikuwa inasagana. Nikimwamini kwamba aliyeumba nyonga hawezi kunifanya nyonga yangu isagane na nyonga nyingine. Magoti yangu hayawezi kusagana. Sasa Mungu aliyaumbaje? Aliyaumba yakauke? Aliyaumba yawe na uteute ili niweze kukunja miguu, niweze kukaa, nitembee nikiwa nimesimama. Mungu hajaniumba ili nikauke mifupa, mafuta yaishi, maji yapungue mwilini, alafu niende hospitali waniongezee. Huyo sio Mungu, sio? Mungu hawezi kukuumba alafu maji akayatoa au akayapunguza, damu akaipunguza. Huyo sio Mungu. Kwa hiyo majira ya leo ukiyatambua kwamba kuna mambo mapya yanakuja, mambo mazuri yanakuja. Kuna wengine hapa wataongezewa afya, yaani utakuwa mwepesi, utakuwa mwepesi kama kishada. Wangapi walichezea vishada? Sisi tulikuwa watundu wakati wa sayansi, tunatengeneza vishada vinaruka tiara, unarusha kwenye kamba inaenda inanasa kwenye mti, basi imeisha hiyo. Kama tiara au kishada kinaenda mpaka kule, maanake mtu unatengeneza ndege kwa kamba. Mungu anaweza akakufanya uwe mwepesi zaidi kuliko kishada. Tunapopewa afya mpya, ukaboreshwa, ukarejeshewa uzima, watu watakushangaa waliokuwa nadhani kwamba utakuwa unakufa kesho. Maana kuna watu wana unabii, wanatoa unabii juu ya hali yako wanayoiona. Mtu asiuangalie mwili wako ulivyo, lakini Mungu anajua kesho yako itakuwa ni njema zaidi. Kesho yako itakuwa njema zaidi. Na usikubaliane na maneno ya mtu, ugonjwa huu ulimuua fulani. Ulimuua yeye, sio mimi. Ugonjwa huu ulimuua bibi yako, sio mimi. Mimi sio bibi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma vitabu mbalimbali kwenye Biblia tunaonyeshwa jinsi watu waliotambua majira yao yaliwapa faida. Na wewe ukitambua majira yako yatakupa faida. Hatuna sababu ya kukoti habari za Esther, habari za Mordekai, habari za Ibrahimu, habari za nani. Wewe, sababu Ibrahimu hayupo, Esther hayupo, Mordekai hayupo, mimi.
Kusudi, kwa sababu alizalisha mazao mengi kipindi ambacho watu hawalimi. Na unaweza ukafanya jambo ambalo wengine hawafanyi na hawajawahi kuguswa wakafanya, hawajawahi kuthubutu kufanya. Wao wanakaa wanaangalia kipindi cha mvua, msimu wa mvua kama kipindi hiki cha vuli. Wenzako wanalimaga mwezi wa 7, jua limechacha linawaka, ndio wanaenda kulima. Wanatembea na majira ya nani? Mungu akikwambia au akikuhimiza kufanya jambo fulani, lifanye. Usiache kulitia mkono wako kwa sababu Mungu amekusemesha ulifanye. Ndio majira yaliyobeba jambo.